Za wakati huu wapendwa na wafuatiliaji wetu wa German TV, jina langu ni German the Lioness Voice, na siku ya leo tumeweza kupata taarifa ya masikitiko juu ya msiba wa aliyekuwa mwigizaji mkongwe, nikimzungumzia Farida Sabu almaarufu kama Bi Sonia. Farida Sabu au Bi Sonia ni mwigizaji mkongwe toka mwaka 2000 na ameweza fanya kazi nyingi sana. Kama umewahi kufuatilia tamthilia ya Doto, nikizungumzia Dakika za Mwisho na pia Mtoto wa RPC, na kama uliweza kuona tamthilia ya Magic House, yeye aliigiza kama Anita, na pia kama umeweza kufuatilia kwenye tamthilia ya Kapuni aliigiza kama mama yake na Max. Na amefanya kazi na wasanii wengi sana, amefanya kazi na marehemu Steven Kanumba, amefanya kazi na Ray, amefanya kazi na director Rea Mwanamseke, amefanya kazi na watu wengi sana. Msiba wake huu umeweza kutupa pigo zaidi. TV tutakujulisha nini au chanzo cha kifo cha Bibi Farida Sabu almaarufu kama Sonia na wapi ambapo mazishi yake yapo, msiba uliopo na lini watazika hapa hapa German TV. Nikukumbushe tu kwamba Bibi Farida Sabu amefanya kazi na watu wengi na pia ni miongoni mwa waanzilishi wa Malezi Daima Foundation, ambayo hii ni foundation mjumuiko wa waigizaji wa kike nguli wa zamani, na nikimzungumzia humu ndani kuna Madam Jiadi, kuna Asha Boko, kuna Madam Harriet Chumira. Hao wote walikuwa wanafanya kazi na Madam Sonia Sabu au Farida Sabu kwa ajili ya kuwasaidia wanawake au watoto wa kike kupata elimu ya kimaisha, elimu ya kijamii pamoja na elimu ya sanaa. Mimi nikwambie tu shukran kwa kuweza kunisikiliza na kuweza kupitia kwenye page ya German TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Nikwambie tu endelea kutufuatilia, nitakupa kila ambacho kinajiri kwenye msiba huu wa siku ya leo. Mimi niseme kwamba Mungu ailaze roho ya marehemu Farida Sabu mahali pema peponi. Mbele yetu yeye, nyuma yetu sote. Asanteni.